Moja kwa moja hadi kaunti ya Kericho ambapo spika wa bunge la kaunti ya Kericho Dr. Patrick Mutai amesema maisha yake yamo hatarini baada ya gari lisilojulikana kumfuata hadi katika makao yake ya Nakuru kwa siku mbili.
Akiongea nje ya ofisi ya idara ya upelelezi ya Nakuru, Dr. Mutai alisema watu wasiojulikana yasemekana waliulizia yaliko makao yake na kuanza kumwandama.
Afisa mkuu wa upelelezi katika kaunti ndogo ya Nakuru Mashariki George Momanyi amesema wameanzisha uchunguzi.
On where I was living. To quote, the said individual was asking the speaker's residence nearby. We thereafter reported the matter to the authorities, who were able to apprehend one of the suspects who owned one of the vehicles that were at the petrol station. The said suspect's statement has been taken and investigation have commenced. I trust and believe that the relevant authorities will independently carry out of the said investigation efficiently and effectively.